Na Yanga. Wawakilishi pekee wa Tanzania waliosalia kwenye michuano ya kimataifa Yanga muda mchache ujao wanashuka kwenye dimba la Juni 30 huko nchini Cairo nchini Misri kupambana na Pyramids ya Misri. Huo ni mchezo wa mkondo wa pili wa kuwania kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga inahitaji ushindi wa kuanzia bao 2 ili wasonge mbele kuitinga hatua ya makundi. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa hapa nchini, Yanga ilipoteza mchezo huo kupigwa bao 2-1, hivyo wana kibarua kigumu katika mchezo huo unaopigwa usiku huu. Kocha Yanga Mwinyi Zahera amefanya mabadiliko madogo kwenye kikosi chake kinachoanza leo, ambapo mshambuliaji Juma Balinya anaanza pamoja na kiungo mshambuliaji Deus Kaseke na mlinzi Mgana Lamine Moro amerejea kwenye kikosi hicho baada ya kukosa mchezo uliopita kutokana kuwa na kadi nyekundu, huku akiendelea kumtumia Ali Ali kucheza pamoja na Lamine Moro baada ya kumkosa Kelvin Yondani aliyobaki hapa nyumbani kwa sababu ana kadi nyekundu. Ili uweze kusonga mbele Yanga kutinga hatua makundi ya michuano hiyo ya pili kwa ukubwa barani Afrika ngazi ya vilabu, ndio kushinda mchezo huo wa ugenini kuanzia bao 2 na kuendelea. Nimezungumza na mchambuzi wa kandanda hapa nchini Alex Kashasha kutaka kupata mtazamo wa kina kuhusiana na mchezo huo moja kwa moja bila kutafuna maneno. Alex Kashasha anasema Yanga wana kazi ngumu hii leo usiku.
Lazima tukubali kwamba Yanga wana wakati mgumu sana kwa namna jinsi ambavyo tulijiweka Watanzania kwa kuwakilisha na Yanga kwa kukubali kupigwa bao 2-1 nyumbani. Sasa kwa namna Waarabu walivyo, waliweza kumaintain form yao na mipango yao ugenini, na wasiwasi leo watafunguka mno, uwanja utafunguka, na Yanga akija kukosea wakafunga uwanja kwa maana ya kuzuia mianya, maana yake watalazimika kucheza more defensively, watalazimika kucheza kama vile wanajihami katika mtindo wa kupaki basi, kitu ambacho kitawapa wakati mgumu, kwa sababu watatoa fursa, inawezekana wakapata mipira mingi ya faul Waarabu ambao tunajua ni wazuri. Lakini jingine wanahitaji kurelax na kucheza kwa kujitolea wakiwa wamesahau matokeo ya nyuma mechi ya awali, inaweza ikawasaidia kucheza wakabalance mchezo. Lakini vinginevyo wapunguze makosa madogo madogo, pasi zinazopotea, na wajaribu kumaintain mpira kwa maana ya kupossess, ili waweze kuwafanya wale wacheze kidogo nako kwa tabu na kwa kuhangaika, na wafike golini kwa kuchelewa. Lakini vinginevyo mazingira ya Yanga ni magumu kwa mechi ya leo, licha ya rekodi za Arabu ya miaka mingi, lakini kwa ujumla mipango ya Yanga ambayo labda imebadilika katika hizi siku tatu nne baada ya pambano la Mwanza, labda imebadilika, kitu ambacho siamini sana, sababu bahati mbaya Yanga haina mchezaji wa mbele wa kuamua matokeo ya mechi yeye kama yeye, wanategemea kucheza pamoja, kitu ambacho nacho hawajakaa sawa sawa kwenye forward line.
Ukiangalia kikosi ambacho kocha Zahera amekitangaza leo kinaanza, kinaonyesha kabisa kwamba ni cha kwenda kushambulia moja kwa moja, sio kuzuia sana.
Naam.
Unaona hiyo unaitazamaje?
Ni kama nilivyosema kwenye utangulizi kwamba wafunguke, wacheze open football ili kuwafanya wawe na uhuru wa kutumia nafasi nyingi watakazozipata, lakini iwe ngumu sana kwa Waarabu kabisa. Lakini sasa itategemea, unaweza ukapanga kikosi kinachoonekana kinafunguka, lakini kutokana na mbinu za wapinzani wakajikuta wanalazimika kutoka kwenye mfumo wa kucheza open football wakacheza closed football, mwisho wa siku wakaa kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo kama watatekeleza majukumu yao vizuri na mwalimu akaenda kuwasaidia kutoka kwenye benchi la ufundi nje ya uwanja, manake ni kwamba wanaweza kaenda kukaa kwenye mfumo ambao amekwenda nao, na wao wakijua dhamana waliokabidhiwa na jukumu walilonalo ni kujitolea zaidi ya 150% ili waweze kupata ushindi. Leo itategemea aidha kucheza kitimu ama uwezo wa mtu mmoja mmoja kuibeba timu yetu Yanga ambayo ni mwakilishi pekee wa nchi yetu.
Asante sana Alex Kashasha kwa uchambuzi huo kuhusiana na mechi ya Yanga dhidi ya Pyramids. Kiukweli Yanga wana wakati mgumu, lakini lolote linaweza kutokea.